Fundi viongozi imekaje?
Ya maandalizi yamekamilika ya mchezo wetu wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Al
Jamani, mshikeni maiki huyu nanili familia hapo chini.
Damu unaingia.
HILAL ya pale Sudan.
Msabaha.
Tayari wageni wetu wameshawasili tangu juzi na wamefanya mazoezi yao siku zote tatu tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Mpe mtu akushikilia.
Logistics zote zimeshakamilika na mipango yote imeshakamilika. Tunasubiri tuamke Jumamosi twende kwenye mchezo wetu dhidi ya Al HILAL. Mchezo huu ni muhimu sana kwetu sisi Simba Sports Club kwa sababu unatupa nafasi ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya.
Subiri kidogo niweke earphone. Damu wanakusukuma yani.
Tumechagua kwa makusudi kucheza na Al HILAL kwa sababu tunatambua kwamba tutapata kipimo sahihi na kipimo kizuri kuelekea mechi yetu ya kimashindano. Kuanzia tarehe 26 tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho na timu ya Fountain Gate, hatuna mchezo mwingine wowote hapo mpaka tarehe 15, siku ambayo tunakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kuna siku nyingi hapo za kufanya mazoezi. Sasa mazoezi pekee hayakupi kipimo halisi wapi timu yako imefikia kwenye ubora na kwenye mbinu, na ndio maana tukaamua kucheza mchezo wa kirafiki, na
Sitaki picha mwanangu. Yaani sawa. Yaani kuna sitaki picha, yaani mtu anatafuta pose. Damu yani umeingia mazima. Hapa mimi sina, umeona huku kamera yani. Angalia huku nikafanyaje?
Mbona kwa sababu ndio yupo hapa.
tunataraji kuwa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al HILAL ambao ni kesho, na mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mpinzani tutawaambia tunakwenda kucheza na nani.
Mwanangu mimi na shoot kamera, kuna kamera za watu mbele.
Tunaamini tutapata kipimo sahihi kwa Al HILAL kutokana na ubora waliokuwa nao, lakini mpinzani tunayecheza naye anafanana kabisa na mpinzani tunayekwenda kucheza naye tarehe 14 ama 15 kwenye mechi ya kombe la shirikisho.
Yaani ndio na shoot kamera.
Kwa hiyo tunakwenda kupata ladha halisi ya kile ambacho tunajiandaa nacho katika michuano ya kombe la shirikisho. Ni imani yetu ni kwamba mchezo wa kesho utatupa faida kubwa sana za kimbinu na za kiufundi ili ziwe msaada katika mechi yetu ya kombe la shirikisho.
Haya, endelea maswali.
Wachezaji ambao wameondoka, mwalimu kasema hawajapunguza kikubwa sana, lakini inaonekana wale ambao walichelewa kujiunga na timu sasa kesho wanataraji kupata nafasi ikiwemo kina Ateba.
Tuna wakosa wachezaji watatu pekee katika mchezo wa kesho, kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji ambaye anatumia solar power, lakini vile vile tunamkosa Ali Salim, mlinda mlango wetu huyu, na tunamkosa vile vile Edwin Charles Balua. Hao ndo wachezaji pekee ambao tunawakosa, wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji wengine ambao wamejumuishwa kwenye vikosi vyao vya timu za taifa, kwa maana mtu kama striker refu kuliko goli Dese Mukwala Steven, yeye yupo na katika mchezo wa kesho atakuwepo. Mara baada ya mchezo huo ndio ataondoka kwenda Uganda kwenda kujiunga na wenzie. Vivyo hivyo kwa mlinda mlango Musa Pinpin Kamara, yeye baada ya mchezo wa kesho ndio ataanza safari ya kwenda Guinea kwenda kujiunga na wenzie. Sanjari na Valente Nouma, baada ya mechi ya kesho ndio mipango mingine itaendelea ya safari ya kwenda kwao, lakini wengine wote waliosalia wapo. Maana yake ni kwamba katika jopo la wachezaji 30 wa Simba Sports tutawakosa wachezaji watatu pekee. Hasa ukiangalia kwa upana wa timu yetu hakuna athari yoyote ya kiufundi ambayo tunaikosa. Kwa mfano golini ataendelea kuwepo kama kawaida Musa Kamara, kama sio yeye tunazo option 4 bora za maana kweli kweli. Aishi Manula yuko pale, Abel Hussein yuko pale, pamoja na Ahmed Feruzi yuko pale, hapo hatuna mashaka. Lakini upande wa kushoto itakuwa ni siku maalum ya kesho kwenda kumuona Valente Nouma. Tangu tumemuona kwenye Simba Day hatujamuona tena. Kwa hiyo kesho tunakwenda kumuona dakika 90 Valente Nouma anafananaje anapozima upande wa kushoto. Lakini Edwin Charles Balua anapungua, bado vijana wengine katika eneo hilo wapo. Ladack Chasambi hatujamuona tangu tumeanza msimu, lakini vile vile Saleh Karabaka tumekuwa tukimuona akiingia na kutoka. Kibudeng ndio siku ya kuanza kesho. Kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo Simba Sports tunaipata.
Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al HILAL.
Lolote chochote. Bana, tupe ratiba sasa. Simba Queens wamesharejea.
Tumemaliza mechi. Maswali mawili tu.
Ah, watu wako kimya.
Ameniangusha.
Leonel Ateba.
Yeah, lete kama hayo ya kubumba bumba.
Leonel Ateba.
Mtu anaelekea sana ingia kwenye frame, angalia.
Bado hatujamuona lakini umekuwa ukimsifia mazoezini.
Kesho sasa ndio siku ya kumwona Lionel Christian Ateba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia mashabiki wa Simba wale wote wenye shauku na kiu ya kumuona Ateba.
Usiingie kwenye frame. Angalia una shoot lakini mkono kiasi unaingia kwenye kioo huku, angalia lenzi hapa.
Kesho ndiyo siku maalum tarehe 31 ya kumuona Ateba.
Sikia ingia kwenye lenzi. Nikifanyaje kichwa niambie.
Tuna hamu ya kumuona mshambuliaji wetu, tuna shauku ya kutaka kuona ubora wake, tuna shauku ya kutaka kuona ana vitu gani mguuni.
Nikae kama roboti mwanangu.
Kwa hiyo kesho mida kama hii ya saa 10 hapa uwanja wa KMC tayari Ateba atakuwa ameshaanza kuwafurahisha Watanzania.
Umezidisha kabisa.
Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kumuona Ateba, kesho ndiyo siku yake maalum wana Simba kwenda kumuona. Na mimi niwaambie tu, kila ambaye ataingia Mwenge hatajutia kiingilio chake wala hatajutia muda wake. Mambo mapya anayokwenda kuyafanya Ateba katika uwanja wake katika mechi yetu hapa kesho.
Lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
La kuambia mashabiki wa Simba ni kwamba wanapaswa kuja wote uwanjani siku ya kesho.
Za makocha zinaingiliana saizi. Makocha Kapombe. Hii na nani Kapombe.
Viingilio tayari tumetangaza ni shilingi 10,000 kwa shilingi 20,000.
Tutalipa makocha na Kapombe.
Tuje wana Simba tuione Simba yetu namna gani inaanza maandalizi ya kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Kuna mbwa nilikuwa namsikia.
Mechi ya kesho ni mechi ya kirafiki, lakini ina maana kubwa na tija kubwa sana, ili tukaiangalie timu yetu, tuifanyie tathmini timu yetu, tujiridhishe wapi panahitaji kuboreshwa, wapi panahitaji kuongezwa nguvu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Na mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli sio mchezo mwepesi hata kidogo, sio mchezo wa kawaida kawaida hata kidogo.
Udogo kutoka hapo ninunulie nani.
Ni moja kati ya michezo migumu sana ambayo tunakwenda kukutana nayo siku ya tarehe 14 ama 13. Kwa hiyo wanahitaji maandalizi makubwa mno. Hasa maandalizi makubwa hayo yanaenda sambamba kuanzia kwenye majukwaa, kwa maana mashabiki, kuja mpaka uwanjani, kwa maana benchi la ufundi na viongozi. Kwa hiyo waje kwa wingi mashabiki wa Simba kesho, tuje tuione Simba yetu.
Ahmed,
Washikaji
mechi yenu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya nyumbani, mtachezea uwanja gani? Kwa sababu tumesikia uwanja Benjamin Mkapa huko kwenye matengenezo ambayo kwa sasa hivi haziruhusiwi mechi kuchezwa pale, na tunamwona kama mtani wenu umepeleka mechi Zanzibar. Nyinyi mmepanga mechi yenu nyumbani kucheza wapi?
Kusema kweli bado sijapata maelekezo rasmi kutoka kwa viongozi wa juu mechi zetu za kimataifa tutachezea wapi. Kwa sasa niseme tu kwamba sina majibu ya moja kwa moja.
zako baada ya kutolewa kwenye Champions League wale wa Mbande, vipi unawaalika kesho anze kujifunza namna gani ya kushiriki michuano hii mikubwa?
Wasije.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Hiyo ni mechi yetu wana Simba wenyewe kuja kuiangalia Simba yetu inajiandaaje.
Ahmed, kikosi
Kwa hiyo au waruhusu waje kujifunza?
Waangalie kwenye TV. TV yao inaonyesha. TV yao inaonyesha. Kwa hiyo angalia kwenye TV.
sawa. Ahmed,
Uwanjani tunakaa wenyewe tu wana Simba.
kikosi chenu kinaundwa na kundi kubwa la vijana na mnaelekea kushiriki michuano ya kimataifa, labda tutarajie kunaweza kuwa na changamoto.